Yanga hatunaga mechi ngumu. Yanga hatunaga mechi ngumu, na ndio maana umeona tumecheza mechi 4 na tumeshinda mechi 4, hatuja draw, hatujafungwa, ni timu nzuri. Kwa hivyo sina hofu kwenye na timu yangu. Ina watu ambao wanajua mpira, ina watu ambao sio magumashi, ina watu ambao wamesajiliwa kwa misingi ya taratibu na sio kwamba watu tu kujikurupukia kurupukia, mtu kakaa tu uani kwake anajisikia tu tumchukue yule, tumchukue yule. Hapana.
Tunapataje hofu wakati sisi tuna timu nzuri kuliko Yanga? Hatuwezi kupata hofu sisi kwa sababu Simba ina timu nzuri kuliko Yanga. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukapata hofu yoyote. Sisi tuna timu nzuri kuliko timu yoyote hapa nchini. Na hata hizo tulizopoteza bado mpaka sasa hivi sielewi tumepotezaje. Tuna kikosi bora kuliko timu yoyote Afrika Mashariki, sio Tanzania tu. Tutashinda mchezo huu unaokuja wa tarehe 30. Na uhakika.
Yanga anashinda mbili, sijui mbili ngapi, lakini anashinda mbili. Simba ina wachezaji wenye majina, na Simba wale wachezaji hao pia sio kwamba walinunuliwa kwa gharama kubwa sana, hapana. Kuna watu walipiga ile hela kwamba bwana mchezaji fulani inatakiwa milioni 100, alafu watu wanaenda kuzungumza na ule mtu, bwana kule tumetangaza 100, wewe yako 50, sisi yetu 50, unasemaje? Ndio ujanja ujanja uliokuwepo kwa ndugu zetu. Kwa hivyo sio kwamba wana majina makubwa, na watakapostuka wakajua kabisa kwamba mimi nimepigwa, yani kwamba nilikuwa natakiwa nipewe 100, nimepewa 50 badala ya 100, hao watu watachukia sana, na kunawezekana kusiwe kabisa na utaratibu mzima kabisa kwenye swala la klabu ya Simba.
Tambwe ni goalgetter, ni mchezaji ambaye akipata nafasi anafunga. Lakini Tambwe sijawahi kuona Tambwe akichukua mpira akipangua mabeki wawili akafunga, haijawahi kutokea. Ni mchezaji ambaye anafunga magoli ya loose ball, labda free header ama mipira ya kutanguliziwa. Ndio magoli yote anayofunga Tambwe. Lakini ni mzuri sana katika finishing, na hiyo ndio kazi ya namba 9. Kwa hiyo Tambwe simbezi na mheshimu na ni rafiki yangu na ni mchezaji mzuri, lakini kwa loose ball zile si rahisi kupata kwa Simba. Kwa sababu Simba kuna wachezaji wanaruka vichwa pale. Kwa hiyo zile cross anazofungaga za vichwa ni ngumu kupata, lakini hata ile mipira ya kupenyeza si rahisi kupita kwa mabeki ambao tuko nao. Beki ya Simba sasa hivi imekuwa nzuri kuliko zote. Kwa hiyo Tambwe sidhani kama anaweza akafunga.
Naweza nikawaita hivyo, ndio maana kwamba unaona timu yao imepata draw kule Mtwara, wamefakamia fakamia korosho mbichi zile zimewaletea usumbufu, wamefungwa na mbao bado utawaita bora wakati hawana kitu chochote wanachokifanya kizuri. Wao wanaomba mechi iishe. Sisi tuna kikosi kipana, tuna timu kubwa nzuri na inaeleweka. Watu wanajua mpira na wanafanya vizuri. Kwa hiyo
Sioni mchezaji labda Ajibu ni mchezaji ninayempenda, lakini si kwa Simba. Simba backline yake sasa hivi ni nzuri, ni ngumu kupitika. Wana mabeki wazuri sana. Kwa sababu Simba yenyewe, kuchezea Simba yenyewe ni kazi kubwa kuliko kucheza na Yanga. Yaani wewe kupata namba katika first 11 kwa Simba, hiyo ni kazi kubwa kuliko kucheza na Yanga. Na sidhani kama kuna mchezaji anaweza akazembea katika mechi hii, kwa sababu zengwe lake unaweza usicheze kabisa ukapoteza ajira. Na hawa watu najua wanaishi kwa hii ndio ajira yao. Kwa hiyo sidhani Yanga akifungwa na Simba hakuna mtu atalaumu, kwa sababu hata wao wanajua wachezaji wao sio bora kuliko Simba.
Sina la kumwambia kwa sababu yeye sio, sidhani kama ana mapenzi ya dhati na Simba, anafanya tu kwa sababu ndo maisha na nini, lakini yeye sio Simba wa hivyo. Sio Simba wa hivyo. Ila Yanga, mimi napenda tu tuwataarifu watu wa Simba. Ukijijua wewe shabiki wa Simba na una moyo mwepesi, usiende uwanjani Jumapili. Yaani kama una moyo ule wa kung'oa viti ovyo, sijui kufanya fanya vurugu ovyo, usiende uwanjani. Ukifika ukafanya la kulifanya, huu wakati wa Magufuli bwana, utapotea. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, chonde chonde, kaeni makwenu, tulieni. Sio mnakurupuka kurupuka tu kuhangaika hangaika bila sababu zozote. Msiende uwanjani. Kama mtaweza angalieni kwenye TV. Tuacheni sisi wenye imani na matumaini kwamba tutashinda tena goli zetu na hizi goli mbili, goli benga ndio tutakazowafunga wenzetu.
Kwa watu ambao wana kazi sana ni wachezaji wa Simba. Wanalipwa vizuri, wamesajiliwa kwa hela nyingi, wanaaminika kwamba ni bora na wananyang'anyana namba pale. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kufanya mzaha. Kuna wachezaji pale wamechukuliwa ambao huko walipotoka wao ndio walikuwa best. Lakini kwa Simba pale kupata nafasi ni ngumu.
Kwa hiyo yote atakayepangwa hata kubali aonekane kwamba hafai na asipate namba, kama Liverpool tu.
Kagere ni mfungaji mzuri. Ni mfungaji mzuri, yani hilo halina ubishi, hakuna mtu ambaye anakataa. Ni mchezaji mzuri na ni mfungaji mzuri. Lakini Makambo ni mzuri zaidi. Ni mzuri zaidi kwa sababu kwanza kakutana na watu wanajua kuassist zile pasi za mwisho, wamekutana na watu ambao waelewa, wamekutana na mashabiki ambao hata wakifungwa timu yao hawapigi chupa, viongozi wao hawamwagii mikojo. Yani kwa kifupi tu ni kwamba Makambo ni mchezaji mzuri sana, na ukitaka kuamini hilo ni kwamba aliimbwaga hata na Madilu System, lelo Makambo lobi Makambo na lemie. Kwa hivyo ni mchezaji mzuri na mkubwa zaidi.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.